Anayevuna asikopanda. Kaunti ya Nairobi haina idadi kamili ya watu hawa wanaonyemeleana kula kisicho chao, lakini wapo.
Atakuwa na cheti za mtu mwenye either alikufa ama amechukua cheti za mwingine ame manipulate. Juu ukienda utapata huyu mtu ile certificate yake unapata kwa file na ID yake. Ukienda kwa National Registration Bureau, hiyo namba ya kipande iko registered in another name. So unajua kweli hizo vitu hazikuwa zake. So that's another type of ghost. Wengine,
Kwa kawaida, wafanyikazi hewa wana njia nyingi za kuhakikisha hawatambuliwi. Wengine wanajipunguzia umri mradi tu waendelee kuchapa kazi hata wakati wa kustaafu ukifika.
Huyu ni mtu wenye huwezi sema ako na form gani. Huyu ni mtu mwenye ID yake ile iko kwa file, ukimkuta in person hazilingani. File inaweza sema ako 28 years, lakini ukimpata in person ile utaona uso, huyo ni mtu wa 40 or 45. Unaona? Sasa huyo ni mtu ame manipulate age. That's one form of a ghost worker. Mwingine,
Huku kaunti ya Nairobi ikijikuna kichwa kuona ni jinsi gani itakabiliana na suala hili, kaunti ya Narok nayo imeshapasuliwa mbarika baada ya utafiti uliofanywa kubaini kuwa mamilioni ya pesa yanalipwa kwa vivuli vya watu.
In total, the audit has revealed that the county government of Narok incurs major financial losses to ghost workers, amounting to 24,698,580 shillings monthly, translating to just below 300 million shillings annually.
Kuna pia changamoto inayotokana na ugatuzi wa maafisa wa afya hasa katika kaunti ya Nairobi inayolalamika kuwa inapoteza karibu shilingi bilioni 1.2 ikilipa mishahara kwa watu wasiopaswa kuwa wakilipa.
Our payroll was loaded with doctors who are training at Kenyatta. So we keep wondering why we are paying them, yet they are not serving Nairobi. You'll find doctors who are in the national institutions, like the Spinal Injury Hospital, like even Kenyatta Hospital itself, or the Mathare Mental Hospital. So these are people who are clearly not supposed to be in our payroll. But we are discussing with the Ministry of Health so as to transfer them back.
Ingawaje changamoto kuhusiana hasa na malipo ya wafanyikazi hewa zimekuwepo tangu mfumo wa ugatuzi kuanza, kumekuwa pia na minong'ono kuhusiana na jinsi kaunti zinavyoendelea kujivuta kulainisha mambo, huku miradi ya maendeleo ikizidi kuathiriwa. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.